Ndugu waandishi wa habari, naomba sasa niende moja kwa moja kwenye shughuli yetu maalum ambayo tumewaitia leo. Leo ni siku ya kutoa maelekezo ya uchaguzi serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka ya miji za mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi huo. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia kujiandikisha kwa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa wazi, haki na sawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Namba A, tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni namba 4 ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 11 GN namba 571 mamlaka za wilaya na GN namba 573 mamlaka za miji, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Namba C, muda na mahali pa kufanyika uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 31 GN namba 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji au mitaa na vituo vingine vilivyoelekezwa katika maeneo husika. Namba D, wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 13 GN namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka kuanzia 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Namba E, wito kwa wagombea wote. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 GN namba 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati za mitaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Namba F, kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 GN ambayo nimetaja hapo juu 574, fomu za wagombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi Novemba mwaka 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Namba G, uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni namba 18 GN namba 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba mwaka 2024. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 24. Namba H, pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 23 GN namba 574, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba mwaka 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Namba I, rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi huo. Hii ni kwa mujibu wa kanuni namba 23 3 GN namba 574. Rufaa zitakapotolewa kuanzia tarehe 10 mpaka 13 Novemba 24 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 mpaka 13 Novemba mwaka 2024. Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.
Kwa mujibu wa kanuni namba 27 GN namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 mwezi Novemba. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni ambazo zitachukua siku 7. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Ni hatua muhimu sana inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi huo kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa, wajumbe watano ambao kati yao wajumbe wawili ni watakuwa wanawake. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoidhinishwa na zilizopangwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwahakikishie wananchi wa Halmashauri ya Jiji la Arusha na niwaombe kwa wingi wenu kujitokeza siku ya uchaguzi, lakini kabla ya uchaguzi kujitokeza kujiandikisha na hatimaye siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano tarehe 27 mwezi Novemba ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza maeneo yetu ambayo tunaishi. Naomba kuwasilisha.